Pale ulipo msikilizaji, nitumie fursa hii kukukaribisha, na kwa kiashiria hicho basi kinaashiria kwamba masaa mengine tena mazuri ya kutafakari neno la Mungu. Neno la leo linasema nini? Kwa niaba ya darasa la Sinai, mimi ninaitwa Kija Mpunzi. Darasa la Sinai ni miongoni mwa madarasa ambayo yanapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro, kanisa ambalo lipo katika mkoa wa Arusha, sehemu ambapo pia ni makao makuu ya ofisi za jimbo la kanisa la Waadventista wa Sabato kaskazini mwa Tanzania. Nitumie fursa hii kukukaribisha tena kwa mara nyingine katika dakika hizi kadhaa za kufahamu neno la leo. Na neno la leo linaletwa kwako na mchungaji ELLY Mshitu ambaye leo niko naye hapa. Mchungaji, habari za saizi?
Ni nzuri, unaendeleaje wewe?
Mbona kama sauti yako inahitaji tangawizi na
Hapana, hii ni sauti ya kumtoa, umesema wewe.
nyoka pangoni? Mchungaji, leo umetuandalia nini?
Ya kama kawaida darasa hili la Sinai, neno letu kuu linatoka katika kitabu kile cha Yohana ile ya 16 na mstari wa 33, linasema kwamba hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen.
Na neno kuu linasema jipe moyo utashinda. Na tumekuwa na mifululizo kujifunza dhiki kuu, na dhiki kuu ambayo tumeendelea kuangalia ni ile ambayo watu wanakataa kuyafuata maelekezo ya Mungu. Leo tena tutajifunza sehemu nyingine katika kitabu cha Kutoka 20, tutaendelea hapo.
Na msikilizaji, basi kwa maneno hayo ni hakika ya kwamba utavutwa na ujumbe huu na utabarikiwa zaidi. Sasa cha kufanya ni hiki.
Ndio.
Wapigie marafiki, watumie ujumbe, wawashe redio zao ama wafuatilie kipindi hiki nao wabarikiwe. Share mbaraka huu kwa wengine. Na sasa tunamwacha mchungaji ELLY Mshitu kwa ajili ya kutupatia neno hili ambalo hakika kwalo tutasogezwa zaidi karibu na msalaba wa Kalvari. Karibu mchungaji.
Asante sana rafiki yangu na mhubiri mwenzangu Kija Mpuzi katika mianzo hii, na tunakualika kwa namna pekee popote pale ulipo, inawezekana uko nyumbani, uko hospitalini, inawezekana uko njiani, uko kazini, ikiwa uko shambani, popote pale ulipo unafuatilia vizuri matangazo haya, sisi tunakusalimia kwa namna ya pekee. Mungu akubariki sana. Na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza ya kuendelea kufungulia mikutano hii, ninakukaribisha kwa namna ya pekee. Kubali kumsikiza Yesu Kristo katika mikutano hii. Rafiki yangu, nikwambia kwamba Mungu yuko upande wako, usikate tamaa. Anapoongea na wewe, ongea katika namna pekee, mweleze mahitaji yako. Na katika asubuhi ya leo na siku ya leo, ndugu msikilizaji wangu, ninahitaji nikualike katika ombi hili, na baada ya ombi hili nitakuja tena nikualike kuyafungua maandiko matakatifu. Kumbuka tulisema hatuleti mawazo yetu, tunaleta yale ambayo Mungu anayasema. Mawazo yetu hayana kazi, mawazo ya mwanadamu hayana nafasi, isipokuwa Mungu anachokisema ndicho tunachofanyia kazi. Basi tuombe. Mungu wetu na rafiki unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ya pekee. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umetupigania. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umetuonyesha matendo yako yalivyo. Tunakualika kwa namna ya pekee, wewe uliye kila kitu kwa maisha yetu, ukatupiganie, ukatufanikishie, ukatuonyeshe kile kinachotakiwa kwa siku ya leo. Ninamwombea msikilizaji wangu popote pale alipo, hitaji lake unalifahamu, yale ambayo yamekuwa ni masumbufu yake unayafahamu, na hata siku ya leo unajua nini ambacho anapaswa kukipata katika mikutano hii. O Yesu Mnazareti, ninamleta kwako nikiombea hata kichombo hiki cha Morning Star Radio Rock FM, popote pale ambapo watu wanasikia maneno haya wakabarikiwe na wewe ukafanyike kuwa mkuu katika maisha yao. Sasa ruhusu ndimi zangu zikatamke kweli yako, ruhusu bongo zangu zikawaze yale ambayo yanakufaa wewe, ruhusu kila mmoja wetu atakayesikia mafundisho haya akabarikiwe, kwa sababu utakuwa pamoja na sisi katika mianzo hii hata mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji wangu, ninakuja kwako tena leo kwa somo linalosema kitabu kile cha Kutoka 20 mstari ule wa 13. Biblia inasema, Usiue. Biblia inasema usiue. Na kwa sababu Biblia inasema usiue, nami ninakuja kwako nikikwambia Biblia imesema usiue. Maandiko matakatifu yanatuambia tusiue. Na ni kwa nini Biblia inasema tusiue? Nilipokuwa nikiendelea kusoma, rafiki yangu, somo hili limenibariki mimi binafsi. Limepatia nguvu ya kumtafakari Kristo. Limepatia nguvu ya kuelewa ukweli wa maneno ya Mungu. Na mimi nakwambia rafiki yangu, kile ambacho Mungu anakisema na sisi ndicho ambacho tunakifuata. Kile ambacho neno la Mungu kinachokataza na sisi ndicho tunakisema. Kile neno la Mungu linachosema kifuatwe ndicho sisi tunafuata. Biblia inasema tufuate mifano ya Kristo. Lile ambalo Kristo amelitenda na amelikataza na sisi tunalisema. Kitabu kile cha Kutoka 20 mstari wa 13 unasema usiue. Mauaji yanapatikana sana kwa watu. Watu wameuliwa kwa namna nyingi. Tunasikia katika vyombo vya habari namna ambavyo watu wanauliwa. Tunasikia katika vyombo vya habari watu wanavyozaa watoto na kurusha na kuwatupa katika mitaro na katika vyoo. Tumesikia taarifa nyingi za baba ameua mke wake. Tunasikia taarifa za mama ameua mwanamume. Tunasikia katika taarifa mtu fulani, rafiki fulani kamfanyia mwenzake hivyo amekufa. Tunasikia taarifa za vifo, watu wanauana hapa na pale, ajali zinatokea, vifo vimekuwa kila wakati. Rafiki yangu, katika siku ya leo ninakualika kwa namna pekee tukamsikie Mungu anachokisema. Biblia katika kitabu cha Torati 5 fungu la 17 na kitabu cha Kutoka 20 fungu la 13 vina hoja ya msingi. Mungu anakataa mauaji. Mungu anakataa tusijihusishe katika kuua wenzetu. Mungu anakataza tusifanye mambo ambayo yatatufanya sisi tukaonekana ni wakatili, watu ambao tunatoa uhai wa mtu. Ngoja nikwambie, amri hii ya sita imejikita kujifunza ya kwamba ni makosa kutoa uhai wa mtu. Rafiki yangu, usihusishe habari ya kuchinja kuku, usihusishe habari ya kuchinja mbuzi, usihusishe habari ya kuchinja ng'ombe, usihusishe habari ya kutoa damu ya kiumbe kingine kisichokuwa mwanadamu. Ikiwa kitatolewa, mfano umeondoka na bastora yako ukamkuta kuku ukampiga, ama ng'ombe ukampiga, ama ukamhatarishia maisha, huko ni kuua. Mungu hataki kuua viumbe hivyo. Lakini ikiwa ni katika tukio la kumfanya kuwa kitoweo, Biblia imetoa wazi namna gani tunapaswa kuwafanya kitoweo, kwa sababu tumepewa mamlaka, lakini sio kumtolea uhai pasipo kuwa na utaratibu. Huko ni kumfanyia ukatili. Sasa amri hii ya sita imejikita kabisa kwa ajili ya kuua mwanadamu mwenzako, kumtolea uhai. Kitabu kile cha Kutoka 21, naomba nisome kitabu cha Kutoka 21, na Biblia imeweka wazi. Kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema hivi. Kutoka 21 fungu la 12 hadi mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema hivi: mtu awaye yote ampigaye mtu hata akafa, hana budi atauawa huyo. Mtu yeyote ampigaye mtu hata akafa, hana budi atauawa huyo. Lakini kama hakumvizia, ila Mungu amemtia mkononi mwake, basi nitakuonyesha mahali atakapokimbilia. Lakini mtu akimwendea mwenziwe kwa kujikinai, kusudi apate kumuua kwa hila, huyo utamwondoa hata madhabahuni pangu auawe. Mungu anatoa maelekezo ya namna ambavyo mtu ambaye amefanya tendo la uaji naye afanyiweje. Kitabu kile cha Hesabu 35, kitabu cha Hesabu 35, nami nasoma kwa jina la Bwana. Hesabu 35 mstari wa 16 21, maandiko matakatifu yanasemaje? Kitabu cha Hesabu 35 mstari wa 16 21, Biblia inasema hivi, nami nasoma kwa jina la Yesu. Miji hiyo sita Itakuwa miji ya makimbilio kwa ajili ya wana wa Israeli na kwa ajili ya mgeni na kwa ajili ya huyo aketie kati yao hali ya ugeni, ili kila amuaye mtu naye hakukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Biblia inasema paliwekwa eneo ambalo ni la makimbilio. Hivyo fungu la 16 anasema, lakini kama alimpiga kwa chombo cha chuma akafa, ni muuaji huyo. Muuaji hakika yake atauawa. Na kama alimpiga kwa jiwe lililokuwa mkononi mwake, ambalo kwa hilo yumkini mtu huyo akafa, naye akafa, yeye ni muuaji, huyo ni muuaji, lakini lazima atauawa. Rafiki yangu, Biblia inatoa maelezo ya namna ambavyo tunavyokuwa, tunavyofanyia wenzetu, na kama itabainika, maandiko ya Biblia yanasema wazi, sisi nasi tunapaswa kufa. Na inawezekana siku hizo tusifanyiwe kama zama hizo zamani walizofanyiwa, kwamba watu waliuawa. Lakini nikwambia habari njema ni kwamba lolote utakalolifanya, lolote utakalomfanyia mwanadamu mwenzako, Biblia haiko radhi na wewe. Biblia itakubali kukuachia hivi hivi, na kama hautauliwa kwa sasa hivi, lakini uelekeo na maelekezo ya Biblia, hakika utakufa kama hautatubu dhambi yako ya mauaji. Biblia iko wazi, na Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Kutoka 21 tumesoma na Hesabu 33 tumeshasoma. Ikiwa umeamua kwa kukusudia, ipo hukumu kwa ajili ya yako, kwa ajili ya maisha yako. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 8 linasema maneno haya. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 8 linasema maneno yafuatayo, nami nasoma kwa jina la Yesu. Bwana ataamuru baraka iwe juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye atakubariki katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Yakobo, Kumbukumbu la Torati 22 na fungu la 8 pia linasema kitu. Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 8, Biblia inasema maneno haya: utakapojenga nyumba mpya, fanya ukuta kando kando ya dari lako, usije ukaleta damu juu ya nyumba yako mtu akianguka huko. Kwa hiyo wakati fulani mtu alikuwa akianguka katika mipaka ya mtu, na kama maelekezo ya Mungu yalivyo, maana ya uzio ulikuwa unamtenganisha mtu na madai kwamba amekufa katika mji wa mtu huyo, na ikiwa amekufa kwa uzembe alihukumiwa. Na kwa hali kama hiyo alikuwa anapewa maelekezo ya kuweka uzio ili kwamba asije yeye akahukumiwa kwa dhambi isiyokuwa ya kwake. Kitabu cha Hesabu kimeshaeleza. Kumbukumbu la Torati 19 fungu la 4 na 5 linasemaje? Kumbukumbu la Torati 19 fungu lile la 4 mpaka la 5 anasema, na hii ndiyo hukumu ya mwenye kuua mtu, atakimbilia huko awe hai. Atakayemuua mwenzio pasipo kukusudia. Sikiliza, atakayemuua mwenzake bila kukusudia wala kuchukia tangi hapo. Lakini kama aingiapo mtu na mwenzio mwituni kwenda kukata kuni, akapeleka mkono wake wa shoka ili kukata mti, likatoka shoka katika mpini, likampiga yule mwenzio hata kafa, basi na akimbilie katika miji hii mmojawapo awe hai. Rafiki yangu, hii ni kuua bila kusudia. Yaani mtu huyu akuua kwa maana ya kutaka, ni kukua kwa bahati mbaya. Naye hesabu ama maelekezo ya Biblia yalikuwa nataka ama yalikuwa na maelekezo juu yake. Lakini kuna watu walikuwa wanajua kwa ajili ya kujilinda, wanaua wenzao ili kwamba wajilinde na jambo fulani. Kitabu kile cha Kutoka 22 na ule mstari wa pili, maandiko matakatifu yanasemaje? Nianze fungu la kwanza. Mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja na kumuuza, atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja. Sikiliza maneno hayo. Na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja. Mwivi akipatikana akiwa yu hai ya kuvunja mahali, naye akapigwa hata akafa, hapatakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, ili swali limeulizwa, mtu amekuja, amevamia nyumbani kwako, amekushtukiza, Wakati fulani haulikuwa hujajipanga, anataka kukutesa na anataka kukuua. Ni katika harakati za kujitetea, katika harakati za kujitetea. Ninaongea kwa habari ya Mungu. Mungu namna gani atakavyohukumu, usije ukanichukulia vibaya. Inawezekana serikali ikakutia hatiani kwa hiki utakachokifanya katikati ya kujitetea, ili kwamba usije ukafa, ukajikuta umemkamata yule mwizi ama ukampiga na chombo fulani na ukamuua. Ni ukweli, yawezekana serikali na sheria nchi ikaamua kufuatilia ukweli, lakini kwa Mungu wewe ulikuwa unajitetea, na Mungu ana uwezo wa kuangalia namna gani atakavyokuhukumu. Biblia iko wazi, bila shaka adhabu ya kifo imeelezwa katika Biblia kwa wale ambao wanaua na wanaua wenzao, na kwa namna hiyo Biblia iko wazi ikisema ya kwamba ikiwa umeua kabisa kwa kukusudia, hatua stahiki zitakuhusu. Najua kuna nafasi, kuna nyakati fulani kuna vifo vimetokea katikati ya harakati ya serikali kushiriki ama kuwajibika kwa nafasi yake. Inawezekana jambo fulani serikali limeaika, kumetokea na vita ya nchi fulani inavamia nchi fulani, na kwa sababu hiyo vita ikaenda, watu wakolewa vitani, yes, wanaonekana wameua. Lakini kuna namna ambayo Biblia inaweza ikawaona hawa watu walioua wameua kwa namna gani. Na kwa hali kama hiyo, rafiki yangu, Biblia iko wazi kueleza nini ambacho amri hii ya sita inachokataza. Amri ya sita inakataza kuondoa uhai wa mwanadamu mwenzako. Biblia hii imekataza kama mtu anavyoua kwa ajili tu ya faida yake, kujipatia heshima ili kwamba asijulikane. Aha, Biblia inasema kumuua mwenzako kwa ajili ya kujipatia fedha ni machukizo mbele za Bwana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 24 mpaka 27. Kumbukumbu la Torati 27 na ule mstari wa 24 mpaka 25, maandiko matakatifu yanasemaje? Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27 na mstari wa 22, 24 mpaka 25 nasema, na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe atwae ujira wa kumua asiye makosa, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe asiyewaweka imara maneno ya torati hii kwa kufanya, na watu wote waseme amina. Kwa hiyo tunasoma hivi ya kwamba alaaniwe mtu anayefanya mambo kama hayo, mauaji fulani ya kuchochea, na ili kwamba mtu apate fedha, apate kitu fulani na apate mambo fulani. Hayo Mungu amekataza. Mungu amesema ni machukizo na lazima atalipiza kisasi. Kumbuka Biblia inatuambia kisasi ni cha Bwana, kisasi ni cha Bwana. Lakini madhara yote yanatokana na makusudi ya kumua mwenzako, Mungu amekataza. Dhambi ndogo hudokezwa katika Biblia ya kwamba dhambi moja inaweza kuchukua sehemu nyingine na kaleta shida kubwa sana. Mojawapo ni ya kulipiza kisasi. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi 24. Mambo ya Walawi 24, maandiko matakatifu yanasema kuanzia fungu la 19 na 20, anasema, na mtu akimtia mwenzake kilema, vile vile kama alivyofanya naye atafanyiwa hivyo hivyo. Yaani yalikuwa ni sheria za jicho kwa jicho, jino kwa jino. Unachomfanyia mwenzako na unafanyiwa. Lakini bado tunamshukuru Mungu, tunapata nafasi ya kuletewa nafasi ya kuomba toba. Hata kama umemtendea mwenzako maneno kama hayo, bado una nafasi ya kumwomba msamaha na ukatubia kosa lako. Yawezekana ukaenda mahakamani, yawezekana ukafungwa, yawezekana ukaonekana mtu usiyefaa, lakini Yesu amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nasi atatupumzisha. Biblia inaendelea kusema ya kwamba kama ukifanya hivyo, fungu lile la 20 nasema, jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho, jino kwa jino, vile vile kama ilivyomtia mtu kilema, naye atalipwa vivyo hivyo. Mtu muuaji muae mnyama atalipa, na yeye atakayemua binadamu atauawa. Mtakuwa na sheria moja tu kwa huyo aliye mgeni na kwa mzaliwa, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Mungu alitoa maelekezo kwa wana wa Israeli. Yale ambayo tunaweza kufanya sasa hivi yatafanyika. Inawezekana leo kwa sheria zetu, inawezekana mtu asifanyiwe hivi, lakini jua hatia ndani ya moyo wako, unashtakiwa kwa kosa la kuua. Kwa hiyo mauaji katika namna zote Mungu hayakubali. Na kwa sababu Mungu hakubali, kuna baadhi ya mambo ambayo Biblia inasema kuhusiana na mauaji. Kwanza, hasira ni njia mojawapo ya mauaji. Watu kwa sababu ya hasira wameua wenzao. Ukimsoma Kaini pamoja na Abeli katika kile kitabu cha Mwanzo 4 fungu la 6, Biblia inasema wazi namna ambavyo vijana hawa walivyoingia katika mauaji, walivyoingia katika mtafaruku. Katika mtafaruku wao ulikuwa katika habari ya ibada, na Kaini akaamua kumuua ndugu yake. Kwa sababu gani? Ya hasira. Hasira ni dhambi. Hasira ni dhambi. Tusiendekeze hasira, itatufanya kuingia katika dhambi ya mauaji. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 5 mpaka wa 7, Simoni na Lawi waliua jiji lote la wanaume kwa hasira na kupata tangazo hili la kinabii linaonyesha kwamba kifo kutoka kwa baba yao Simoni, siku anapokuwa anapatia maisha ya mwisho, alionyesha kosa lao la mauaji. Yes, walimsaidia dada yao, lakini walifanya kazi mbaya. Njia ya pili ni mauaji ya wivu. Yaani wivu, unakuwa na wivu mpaka unafikia sehemu unaua ndugu yako. Kitabu cha Mwanzo 37 fungu la 18 unasoma habari ya watoto wa Yakobo, vijana wa Yakobo ambao walimuua ndugu yao. Walimfanyia hiana ndugu yao Yusufu. Kwanza walitaka kumuua, na iliposhindikana, huu Yusufu akatupwa na akawekwa kwenye birika, kwenye shimo, na baadaye alipokuja wa Ishmaeli akauzwa. Huo ni uwaji mkubwa sana ambao kama wasingeweza kutokea wa Ishmaeli, yawezekana hawa marafiki wangeweza kumuua ndugu yao. Samahani. Lakini bado haijaishia hapo. Walipofika kwa baba yao, walimwambia Yusufu amekufa. Yes, Yusufu alikuwa hajafa, lakini kitendo cha kumdanganya baba yao, kumwambia kuua, moyoni wameua japokuwa hajafa. Dhambi ya wivu inaweza kumfanya mtu akaingia kwenye mauaji. Lakini dhambi nyingine ni chuki. Chuki ni kitu kingine ambacho kimefikia sehemu watu wameua sana. Yohana wa kwanza 3 fungu la 15 nasema, yeyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Kumbe ukimchukia ndugu yako wewe ni muuaji, na ya kwamba unapaswa kuhukumiwa, unapaswa kuingia katika orodha ya watu kwa kushtakiwa. Chuki ni mbaya, wapendwa. Na hatimaye kulipiza kisasi. Nimeshasema awali, kisasi ni cha Bwana. Unapoingia katika kosa la kulipiza kisasi, unaingia katika kosa baya sana la kufanya mauaji, la kufanya kitu ambacho Mungu mwenyewe angefanya. Kumbuka Mungu mwenyewe katikati ya vita wana wa Israeli wanapokuwa wanapambana na mataifa mengine, Mungu ndiye anaingia, anapigana kwa niaba ya taifa la Israeli. Wana wa Israeli hawakuwahi kupigana wao hivi hivi, ni mpaka Mungu alipoingilia kati. Rafiki yangu, vita ni ya Bwana. Usiingie katika mambo ambayo hayakuhusu. Mwachie Mungu alipishe kisasi. Rafiki yangu, kitabu cha Rumi 12 fungu la 19 nasema, rafiki zangu, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Mimi nitalipa, asema Bwana. Tumesema kwamba kila amri ya Mungu inahitaji kutufundisha sisi na kutufanya sisi tubaki kumtegemea Mungu. Rafiki yangu, nikwambie kitu kimoja. Mungu anatualika kwa namna ya pekee tuache dhambi ya mauaji. Sikiliza kinachoendelea. Biblia inasema zipo sababu za watu kuua. Na sababu zipi ambazo Mungu ametupa amri hii? Kwani mauaji ni makosa? Pitia mambo machache haya nitakayosoma kwa ajili ya faida yako ya kiroho. Uhai wa Mungu ni uhai wa mwanadamu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sababu za amri hii Mungu kuileta. Tumejifunza kwamba uhai wa mwanadamu ni zawadi ya Mungu kutoka mikononi mwake mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 12 fungu la 10, mkononi mwake mna uhai wa kila kiumbe na pumzi ya wanadamu wote. Mungu ndiye mtoaji wa uhai na ni yeye tu aliye na haki ya kuondoa. Maisha ya mwanadamu ni matakatifu, mauaji ni marufuku kwa sababu wenyewe hawajamuumba mwanadamu. Yeyote anayefanya hivyo, anayemwaga damu ya mwenzake, amefanya uasi mbele za Bwana. Jambo la tatu, uhai wa mwanadamu una thamani ya milele. Yesu alisema itakuwa na faida gani kwa mtu kupata ulimwengu wote lakini akakosa uzima milele? Oh, rafiki yangu, kumuua rafiki yako umeingia katika kosa la mauaji. Unapomuua rafiki yako umeingia katika kosa la kuhukumiwa. Biblia inasema shetani ndio baba wa mauaji. Sikiliza anavyosema kitabu kile cha Yohana wa kwanza 3 fungu la 12, msiwe kama Kaini aliyekuwa na yule mwovu akamua ndugu yake. Kwa nini? Alihusishwa na shetani, kwa sababu shetani ndiye mwizi anayekuja kuiba na kuua. Kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 inaeleza. Rafiki yangu mpendwa, katikati ya changamoto hizi zote, Mungu anahitaji tubaki kujikita katika kweli zake. Anatueleza namna ambavyo dhambi ya mauaji ilivyo mbaya. Watu wengi tumesengenyana, watu wengine wamewekeana sumu katika chakula, watu wengine wamewekeana sumu katika vyakula, katika vinywaji, ili kwamba amuue ndugu yake. Haina maana yeyote kupoteza uhai wa ndugu yako. Inakusaidia nini unapofanya njama zote kumaliza ndugu yako? Ninaona kuna baadhi ya watu ambao wanapata watoto. Kweli umefanya mwenyewe tendo la uzinzi, Mungu akaona basi isiwe baya, bado akaruhusu pamoja na uzinzi wako ukapata mtoto, kwa sababu Biblia inatuambia watoto watoka kwa Bwana, ni zawadi kutoka kwa Bwana. Ukapata ujauzito, watu wanakwenda kutoa watoto. Nikwambie rafiki yangu, ikiwa ulishawahi kushiriki kuua mtu kwa kupitia ujauzito wako, ukapata mtoto, ukaenda kumtoa, wewe uliyemtoa mtoto, na kama ulisaidiwa na daktari yoyote, wote ninyi ni wauaji. Biblia iko makini ikisema ya kwamba Mungu hakubaliani na mambo kama hayo. Mpendwa msikilizaji wangu, nikwambie ya kwamba Mungu hafurahishwi na mtu yeyote ambaye anaua. Mauaji ni tabia ya shetani. Wengine wameuana katika siasa, wengine wameuana katika michezo ya mipira, wengine wameuana kwa sababu tu ya kumpenda mtu fulani, na kwa sababu tu amempenda, mwingine amekuja amempenda, wanaingia katika vita na wanauana. Rafiki yangu, yapo matokeo ya mauaji. Biblia imetoa maelezo mengi kuhusiana na matokeo ya watu wanaua. Sikiliza, Biblia inasema unapoua unaingia katika majuto ya maisha yako yote. Ukiwa tu mwenzako umeingia katika majuto ya miaka yako yote. Biblia inasemaje? Kitabu kile cha Mwanzo 4. Mwanzo 4 anasemaje? Mwanzo 4, maandiko matakatifu yanasemaje? Fungu la 13 hadi la 14. Anasema hivi: tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kwa hiyo unapoua mwenzako unakuwa na hatia ya maisha yako yote. Unajihisi kila wakati unashtakiwa. Kwa nini? Damu ya mtu siyo ya kuchezea. Yawezekana rafiki yangu ulishawahi kuua watu kwa ajili ya maneno yako. Yawezekana kumpiga risasi, yawezekana kumchoma kisu, yawezekana kumfanyia kitu chochote, lakini nikwambia habari hii mbaya ya kwamba dhambi ya mauaji ni mauaji tu. Moja kati ya vitu vinavyotokea katika maisha yako, ikiwa ulishawahi kuua, Dhamira yako itakushtaki maisha yako yote. Mithali 28 fungu la 17. Mithali 28 fungu la 17. Maandiko matakatifu yana kitu cha kuongea na sisi. Mithali 28 fungu la 17, Biblia inasema neno haya. 28:17 anasema hivi: alielemewa na damu ya mtu atalikimbilia shimo, wala mtu asimzuie. Kwa hiyo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, tena nasema ni mbaya kuingia katika kashfa ya kuwa damu yake itakulilia. Haitalia kwa maana ya kwamba utaisikia, lakini ile hatia haitabaki katika kutoondoka katika maisha yako. Lakini utakuwa na maisha mafupi, maisha yako yatakuwa marefu. Kumuua mwenzako haiwezekaniki, hata ukijisifu kiasi gani haiwezekaniki. Kitabu cha Zaburi 55 fungu la 23. Zaburi 55 fungu la 23. Maandiko matakatifu yanasemaje? Zaburi ya 55 fungu lile la 23. Maandiko matakatifu yanasema hivi: nawe Mungu utawaelimisha walifikirie shimo la uharibifu. Watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitakutumainia wewe. Maisha mafupi ni kwa sababu tu umehatarisha uhai wa Mungu wa mwenzako. Hukumu ya milele, hukumu ya milele. Mungu anasema hata katikati ya dhambi tunazofanya hizi ipo hukumu, hasa katika habari ya kile ambacho tunakifanya katika maisha yetu. Kitabu cha Warumi 13. Warumi 13. Warumi 13. Maandiko matakatifu yanasemaje? Warumi 13 mstari ule wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kizazi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Sikiliza rafiki yangu, yeyote anayeua atahukumiwa. Yeyote anayeua atahukumiwa. Lakini Biblia inasema hivi pia, tazama Bwana anakuja kutoka mbinguni. Kitabu kile cha Isaya 26 fungu la 21. Isaya 26 mstari wa 21. Maandiko matakatifu yanasemaje kwa habari hii ya kuua? Isaya 26:21. Maandiko matakatifu yanasemaje? Yanasema hivi, fungu la 21. Kwa maana tazama Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Mungu atawaadhibu watu waliofanya matendo hayo. Na hivyo rafiki yangu, nikutie moyo ya kwamba kitabu kile cha Ufunuo 21 fungu la 28, fungu la 8 tulipokuwa tunasoma, nikutie moyo ya kwamba bado una nafasi ya kumlilia Kristo, una nafasi ya kuacha dhambi ya mauaji kwa namna yoyote. Tunaenda kusoma huko namna ambavyo watu wanaua, watu wanavyoua, bali waoga. Kitabu cha Ufunuo 21:8 anasema hivi, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Rafiki yangu, Mungu anakataza maswala ya mauaji. Kuna watu wengi wameuliwa kwa sababu ya masuala ya kisiasa na kijamii, yaani kusingiziana, watu wanauliwa, na kwali kama hiyo ni mbaya. Sikiza nikwambie, nilisema habari ya utoaji wa mimba, na Biblia imekataa utoaji wa mimba kama swala jepesi, ni uwaji huo. Ngoja nikusomee kitabu cha Kutoka 21. Kitabu cha Kutoka 21, maandiko matakatifu yanasemaje? 21 mstari wa 22 mpaka 25 anasema hivi: lakini akipona siku moja au mbili hataadhibiwa. Watu waume, 21 fungu la 22 hadi 25 anasema hivi: watu waume wakiteta pamoja wakamuumiza mwanamke mwenye mimba hata akaribu mimba, tena yasiyo madhara zaidi, sharti atatozwa mali kama atakavyomwandikia mumewe huyo mwanamke, atalipa kama hao waamuzi. Lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo utatoza uhai wa uhai. Rafiki yangu nikwambie, Mungu hakubaliani na mtu ambaye anaua. Yeremia 19 fungu la 4 anasemaje? Yeremia 19 fungu la 4 anasema hivi. Yeremia 19 mstari ule wa 4 na wa 5 anasema hivi: kwa sababu wameniacha mimi na wamepafanya mahali hapa kuwa mahali pageni, nao hapa wamefukuzia uvumba miungu mingine wasiowajua, wala wao wala baba zao wala wafalme wa Yuda, nao wamejipaza wamepajaza mahali hapa damu wasiokuwa na hatia, nao wamemtengezea Baali mahali pake palipo juu, ili kuwachoma moto wana wao wawe sadaka za kuteketezwa kwa Baali, tendo lisiloamuliwa lisilo liamuru mimi, wala kulinena, wala halikuingia moyoni mwangu, wala kulinena halikuingia moyoni mwangu. Mungu anakataza mambo kama hayo. Kutoa mimba, kuua watoto ni makosa makubwa. Rafiki yangu msikilizaji, unaposikia swala lolote ambalo linapoleta katika hoja ya kuua, Mungu hafurahii. Lakini hata wale wanaojiua, Mungu atawahesabia hukumu. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 3:16 mpaka 17 inaeleza namna ambavyo Mungu hakubaliani na mambo kama hayo. Lakini swala jingine Biblia inasema linapatikana katika kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27. Na hili ni lile habari la mashoga. Mungu amesema, Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Ikiwa mashoga wasagaji wanapoendelea kufanya mambo yao, hawa wanaua utaratibu wa Mungu, kwa sababu Mungu ametazamia wanadamu waishi katika kuzaliana. Ikiwa hautapitia mfumo wa Mungu wa mwanamume na mwanamke waliohalalishwa kiutaratibu, ukaoa ama ukaolewa na mtu tofauti, mtu wa jinsia sawa na wewe, mkaanza kutenda matendo ya zinaa, ninyi ni wauaji, kwa sababu ikiwa ni mwanamume na mwanamume wanaotenda tendo la ndoa, tendo hilo la ndoa ikiwa lingempata mtu wa jinsia tofauti na yake, uwezekano ni mkubwa kama mbaraka ungekuwepo wa kuchavusha lile yai, uwezekano wangepatikana watoto. Hata kama kwa namna gani Mungu hawezi akafurahishwa na tendo hilo. Maneno haya nasema kwa sababu gani? Kitendo cha ushoga na usagaji kinafanya uwaji mwingi na dunia haiongezeki. Rafiki yangu, Mungu hafurahishwi na tabia yote hii. Mungu anakataza mambo kama haya. Nikuletea wazo moja rafiki yangu, achana na mambo ya mauaji. Mchana wa leo na siku ya leo nakuja kwako ni kualika ya kwamba ikiwa umekuwa muuaji kwa namna yoyote, baadhi yetu tumeua ngozi zetu. Waafrika wengi tumeua ngozi zetu, hasa kina mama. Unachukua vipodozi vikali, ni sumu unapaka kwenye mwili wako, unaharibu ile ya juu ambayo Mungu ameiumba kwa ajili ya mwanadamu ambaye ni Mwafrika, ili kwamba imili vishindo. Ngozi zetu hizi ngumu zina maana sana. Huu weusi usiudharau, Mungu ameumba kwa makusudi. Kitendo chochote cha kumsaisha Mungu ni mauaji mabaya sana. Wengine mmekunywa dawa ili kwamba tu upate maungo makubwa sana. Hapo umeharibu mfumo wako wa mwili. Mungu hafurahii. Katika siku ya leo nakuita msikie Mungu alifanya kitu katika maisha yako, na ya kwamba ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu kwa lolote lile utakaloelewa. Kubali kufuata maelekezo ya Mungu na Mungu akubariki. Ikiwa umesikia maneno haya na unaguswa, kubali na mimi tuombe pamoja asubuhi ya leo. Rafiki yetu Yesu, tunakuja kwako tukiomba tusamehe.
Yawezekana kuna nyakati nyingi sana tumekutenda dhambi ya mauaji, tumekutenda kwa namna mbaya sana. Rafiki yangu Yesu, ninakuja kwako nikiomba utusamee mimi na msikilizaji kwa dhambi ya mauaji tuliyoifanya yeyote. Yawezekana Mungu kuwapelekea wenzetu taarifa mbaya na kuwasema wenzetu na hatimaye wakapata madhara. Yawezekana wengine wakafa, wengine tuliwasingizia wakapelekwa magerezani wakafia huko. Yawezekana wengine tumetoa mimba za watoto wa kike. Yawezekana baadhi yetu Mungu tumeshiriki kuwanywesha sumu watu wakafa. Oh Mungu wangu, wale wanaouza pombe katika mabaa wamepatia watu vileo, wamekunywa, wengine wakafa, wao nao ni wauaji. Ninawaombea katika masaa haya, wapatie wazo la kuacha namna zote hizo za kufanya dhambi ya mauaji, wakakurudia wewe. Tupokee siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa rafiki yangu umesikiza maneno haya na unahitaji Mungu akufanyie kitu, namba zetu ni 0623 370 370 kwa swali, kwa maombi na kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Nikutakie usikilizaji mwema vipindi vingine vya hapa Morning Star Radio pamoja na Rock FM popote pale ulipo. Tuonane tena siku ya kesho kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Yesu asema afichaye dhambi zake.